Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Salvation Message TV, tunayo furaha kubwa kuwakaribisha katika vipindi vyetu vya kila siku. Jana tulikuwa na somo linalosema tumaini katika kifo, ambalo lilikuwa ni mwendelezo, ambao lilikuwa ni somo la 9 kutoka tumeanza effort, ambao lilikuwa ni mwendelezo wa somo lililopita, lilikuwa ni somo la 8. Lakini pia leo tutaweza kujifunza somo hilo hilo, lakini ikiwa ni mwendelezo au sehemu ya tatu, tukijifunza tumaini katika kifo. Kuna baadhi ya mitazamo na baadhi ya hoja ambazo zinakinzana. Ukiangalia kwamba katika Mwanzo pale Mungu anawaambia Adamu akasema ukitumia tunda la mti huu utakufa hakika. Lakini bado shetani anavyomfuata yule mwanamke anamwambia ukitumia hili tunda hautakufa hakika. Je, shetani anakuwa na kusudio gani kwa kumwambia mtu kama vile? Shetani anafanya mambo mengi kuweza kuaminisha kwamba watu hawawezi kufa ikiwa hata wataenda kinyume na mapenzi ya Mungu kama alivyoagiza. Lakini pia tunapata kujifunza kuhusu habari za wafu. Kuna mitazamo mingi imekuja ya kwamba mtu anaweza akaenda akamwomba mtu aliyekufa kwa karne nyingi zilizopita na anaenda kuomba kitu fulani na kinatokea. Sasa maswali yanakuja ni kwamba hayo mambo anayoyaomba yakatokea, yanatokea kwa sababu ya yule mtu aliyekufa au ni nani ambaye anatenda yale mambo? Mtumishi, tunaweza tukapata majibu ya maswali?
Ya, majibu yapo. Ninapenda kusema hivi kwamba hamna kitu Biblia imeacha kujibu. Kwa kila swali ambalo linakuwa gumu kwa mwanadamu, Biblia imefunua. Na kama itaonekana kuna jibu ambalo au kuna swali ambalo linakosa majibu, Biblia imeweka wazi kwamba basi yabaki kuwa siri mpaka tutakapoonana na Mungu tumuulize. Lakini kwa hili majibu yamewekwa wazi. Moja kwa moja tukiingia kwenye mada, natamani tuyasome yale mafungu. Fungu la kwanza ni Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 17. Tunazitazama zile hoja mbili ambazo zinakinzana, lakini kuna hoja ambayo inakwenda kuvunja mizani. Hebu soma kwanza hiyo.
Mwanzo 2 mstari wa 17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hiyo ni huyo ni Mungu. Mungu anamwelekeza Adamu na mke wake kwamba siku ambapo atakwenda kufanya dhambi, tuseme hivyo, siku atakapofanya dhambi atakufa. Ndio maana Biblia hiyo inasema katika kitabu cha Warumi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hoja ya Mungu ni kwamba yeyote anayetenda dhambi ni lazima afe. Hiyo ni hoja ya Mungu. Ya shetani, hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 4.
Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 4 unasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Okay. Kuna migongano hapa. Hizi ni hoja mbili ambazo zinagongana. Mungu anasema utakapotenda dhambi utakufa. Shetani anasema hapana, unaweza ukatenda dhambi na usife. Kwa kinachoendelea sasa hivi ni shetani anahangaika kuthibitisha hoja yake ambayo ni ya uongo kwamba ni kweli. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikuwa anakisema ambacho ndicho cha kweli, shetani anahangaika namna ya kukibadilisha kisionekane kuwa cha kweli. Nilikuwa natoa hata mifano ya filamu ambazo sasa hivi zimetoka. Mtu wanaigiza mtu amekufa na wanamzika kabisa, lakini baada ya masaa kadhaa au baada ya siku kadhaa anaonekana akiwatokea watu. Na hii imepelekea mpaka kwenye ibada, imefikia kwenye ibada za wafu. Watu wanapata nafasi, kunakuwa na miezi kadhaa au siku kadhaa za kuwaombea watu ambao wamekwisha kufa au kutaka kupata rehema kutoka kwa watu ambao wamekwisha kufa. Mungu anasemaje? Mungu anachukizwa sana na ibada hizi. Na ukisoma kitabu cha Kutoka 20 fungu la 3 tulisome. Mungu ana maonyo ameyatoa.
Ya Kutoka 20 fungu la 3 nasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yaani ameweka wazi kabisa. Na kuna sehemu endelea anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo ibada ambayo tunafanya kama ni ya mwingine tofauti na Mungu, Mungu anakasirika.
Hivyo kwa mfumo huu, ibada ambazo zinafanywa kwa ajili ya kuwaombea watu ambao wamekwisha kufa au kuomba kupata rehema kutoka kwa watu ambao wamekufa ni dhambi. Mungu anachukizwa, na hili ni tatizo kubwa, na hasa kwenye dini za Kiafrika imeingia sana. Sio imeingia, ilikuwepo tangu mwanzoni. Watu walikuwa wanaomba mafuvu ya watu wa kale, na kwa kifupi walikuwa wanafanikiwa, lakini anayefanikisha ni nani? Tulikuwa tunasoma jana kwamba katika kitabu cha Ufunuo anasema na hizo ndizo roho za mashetani ambazo zinafanya ishara. Maana yake ni kwamba hata shetani, kuna sehemu Biblia imeandika imesema ana uwezo wa kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuchukua sura ya mtu ambaye ulikuwa unampenda labda, ambaye amekwisha kufa na akaigiza kwamba ni yeye. So inawezekana akafanya, na tukumbuke kwamba wakati wanafukuzwa mbinguni hakunyang'anywa uwezo wake. Hivyo ana uwezo mkubwa wa kufanya ishara za ajabu na za kutisha na za kuwashangaza watu. Na kinachoendelea sasa hivi anafanya ishara hizo kwa ajili ya kuwashangaza watu. Mungu anaendelea kuweka msisitizo. Hebu fungua kitabu cha Torati, Torati 18 mstari wa 9 mpaka 13.
Torati 18 mstari wa 19 hadi 13 nasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Sawa.
Asionekane kwako mtu ampishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshairi, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu.
Sawa.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako.
Okay. Hao ni wana wa Israeli. Wanapewa maelekezo namna ambavyo wataingia kwenye nchi ya Kanaani. Sasa kabla hawajaingia, wanapewa maelezo kwamba kuna tabia, kuna mambo ambayo mkiyafanya yatamuudhi Mungu, yataniudhi mimi Mungu. Na kwa sababu ya mambo hayo, hao maadui zenu au hayo mataifa mtakayoyakuta kwenye nchi ya Kanaani, ninawafukuza kwa sababu wao wanafanya hivyo. Nilikuwa nasoma kitabu cha hii inaitwa Hesabu 13. Wametajwa pale Wanefili, wametajwa Wakanaani wenyewe, wametajwa Wahiti, Wayebusi, Waamoni, Waanaki. Ni mataifa ambayo yalimuudhi Mungu. Sasa wakaambiwa, Israeli wanaambiwa hawa watu wanao ambao mnakwenda kuwakuta kwenye hiyo nchi wanafanya haya, wanacheza kamari, wanatazama bao. Na kuna mtu anaweza akawa anajitetea kwamba kubeti hakujakatazwa na Biblia, lakini Biblia inasema mtu yeyote anayebashiri, anayekwenda kutazama siku mbaya, yani anataka kujua mambo ya mbele, Mungu anachukizwa. Tukisoma kitabu cha Isaya 8 fungu la 19 tunasema watu wanapaswa kuuliza siri zao kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu ndiye anapaswa kuwa na siri zote. Hatuna sehemu nyingine ya kwenda kuomba siri hizo. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kama mtakwenda mtawakuta hao watu, jambo la kwanza, msitende kama wanavyotenda wao. Ibada za wafu, kucheza kamari, uchawi, kupandisha mapepo na mambo mengine yasiyo na ibada takatifu kwa Mungu. Mtakapotenda hayo, nitawafanya kile ambacho mimi nakwenda kuwafanya kwa sababu yenu. Kwa ni mambo ambayo Mungu yanamchukiza. Sijajua watu wanachukua hii mitazamo kwa namna gani, lakini kwa sababu akili za watu wengi zimejazwa tu kwamba hichi kitabu kimeandikwa na wazungu kwa sababu ya faida zao, labda kwa sababu, lakini Biblia inasema anayeamini ndiye anayeokolewa.
Si lazima uamini, lakini uhalisia ni huu kwamba utakapokwenda kinyume na taratibu ambazo Mungu ameziweka kupitia maandiko matakatifu, hutabaki salama. Sasa hebu tuangalie, wengi huenda tumeshafanya hizi ibada, tumeshafanya ibada hizi za namna hii, tumewaomba sana mababu na huenda tumefanikiwa kwa sababu ya hao mababu, tukiamini kwamba mababu ndio ambao wametusaidia mpaka tumefika hapa. Lakini tumeshasema kwamba roho za mashetani ndizo zinazofanyaje, zinazoongoza. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12:31 32.
Mathayo 11 30 ya 31 na 32 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Mathayo 12 Sawa. Sawa.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Kwa nini nimelitoa fungu hili? Kumkufuru Roho maana yake ni kwamba una ibada nyingine. Maana yake ni kwamba umeshawishiwa sana, amekushawishi kutoka katika upande uliopo na kwenda katika upande wa Mungu, lakini umegoma. Sasa kumkufuru kuna kujaje? Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14:13. Hebu tusome hiyo. Ufunuo 14:13.
Ufunuo 14:13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Sawa. Aha.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Hapo tuna mafundisho mawili. Fundisho la kwanza, kutokana na andiko nililolitoa mara ya kwanza la Mathayo kwamba kumkufuru Roho ni dhambi ambayo haitasamehewa. Maana yake ni kwamba fanya marekebisho mapema, jiokoe kutoka katika dhambi mapema kabla hujafa. Andiko hili tulilosoma sasa hivi Ufunuo 12, sio? Inasema heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa, maana ufe ukiwa tayari umeshafanya toba ya dhambi. Hilo ni fundisho la kwanza. Lakini kitu kingine, hawa wafu wanaokufa katika Bwana wana fundisho la pili sasa hivi. Wao wanatumaini. Kuna kitu kinaitwa ufufuo wa kwanza. Huu ufufuo wa kwanza ni ufufuo, mimi nauita ufufuo wa watu wenye akili, watu ambao waliamua kumtumia, waliamua kuishi maisha matakatifu, waliamua kuishi vizuri, waliamua kutembea na Mungu pasipo kuasi, waliamua kukaa katika mikono ya Kristo. Ndo watu wanaofufuliwa mara ya kwanza wakati Yesu anarudi. Lakini hapa kuna fundisho la tatu tena lingine nimelipata kwamba kumbe kuna ufufuo. Maana yake ni kwamba ile dhana tena ya kwamba mtu anapokufa anaenda mbinguni moja kwa moja, basi sio sahihi. Kwa sababu kama ni sahihi basi turejee tena. Kama ni sahihi kwamba mtu anapokufa tu kuna sehemu anapitia huko anaoshwa alafu anaenda mbinguni, Yesu anakuja kuwafufua wakina nani? Tusome Biblia. Yaani natamani mtazamaji awe na, ni kwa sababu tumekuwa watu wamekuwa busy sana, lakini watu wasome Biblia wajifunze. Si kila ambacho kiongozi wa dini anasema basi ni sahihi. Usahihi wa kitu tunaupima kwenye maandiko matakatifu. Biblia peke yake ndo inaweza kumsababisha mtu aelewe Mungu anataka nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo dhana hiyo tunaifuta, sio sahihi, na kama watu wataendelea kuifanya, basi Biblia hii inasema pia mwenye sikio na asikie. Atakayeamini ndiye atakayeokolewa. Kuna maonyo kama hayo ambayo Mungu ameyatoa. Lakini andiko lingine, hebu tufungue tena Kutoka 20, amini Ufunuo 20:14. Ufunuo 20:14.
Ufunuo 20:14 inasema, mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto.
Sawa.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Okay. Huu ni mwisho sasa. Hii habari ya kumbe kufa, Biblia inathibitisha kumbe kufa kupo.
Kuna mauti ya kwanza na ya pili. Mauti ya kwanza ni hii ambayo tunakufa sasa hivi. Ya pili ni wakati sasa ule mji mtakatifu unashuka. Sasa ndo anaposema hakuna chozi tena litakalotoka pale, hakuna tena kulia, hakuna tena maumivu, hakuna tena magonjwa, maana hata kifo chenyewe na chenyewe kitatoweshwa. Lakini kwa sema atajwa tena hata yule ibilisi, yule baba wa uongo, naye pamoja na yule nabii wa uongo na yule mnyama, wote wataingizwa katika. Kwa kumbe mauti ipo, habari ya kifo ni halisi. Hebu tusome tena hiyo hiyo Ufunuo 21:8.
21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sawa.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Mauti ya pili inatajwa tena. Kumbe kuna mauti ya pili, kumbe kuna ya kwanza na ya pili. Sasa umeona hiyo listi ya hao watu waliotajwa hapo, wazinzi, wachawi, wachukizao. Hiyo wachukizao wanaoomba wafu wanaingia humo, wachawi wanaingia humo. Kumwomba mtu aliyekufa alafu ukaamini kwamba anaweza kukusaidia, huo ni ushirikina, huo ni uchawi. Lakini pia ile dhana ya kusema kwamba tuwaombee watu ambao wamekufa, Mungu awapokee. Sijui ni Biblia gani imeandika hivyo. Na dhana hii itawafanya watu wengi wasiende mbinguni, kwa sababu watu watakuwa wakitenda dhambi kwa makusudi, wakiamini kwamba watakapokufa ndugu zao watakuja kusimama kwenye makaburi yao wakiwa wameshika mishumaa wakiwaombea ili Mungu awapokee. Mtazamaji aelewe, anapaswa kutenda matendo mema akiwa hai. Kuzimu ni sehemu ya kimya. Tulisoma jana kitabu cha Mhubiri, anasema hivi, huko hakuna ujuzi, hakuna maarifa. Maana yake ni kwamba hakuna programu yoyote ambayo inaendelea kuzimu. Kuna filamu moja, mimi nilikuwa mpenzi wa filamu. Hata sasa hivi ni mpenzi wa filamu, lakini naangalia ipi itanisaidia kwenye maisha. Na japo pia tena mimi naweza nikasema si vizuri tutazame vitu ambavyo vinaweza vikatujenga akili. Filamu moja ilikuwa inaitwa Legend of the Seeker. Yaani ni vitu vya ajabu ajabu na vya kushangaza kwamba mtu anakufa anaenda kuzimu, baada ya miaka kadhaa anarejea tena na anakuja anaishi kama kawaida. Ni ushetani mtupu ambao unaendelea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo watu wanapaswa tu kujua kama tunapaswa kuonyesha upendo, tuonyeshe kwa ndugu zetu angali wakiwa hai. Na sisi pia ambao bado tunapaswa kutenda matendo mema. Kwa kifupi, tunapaswa kutenda matendo mema wakati bado tuko hai, kwa sababu kuzimu hakuna kazi tena, hakuna issue yoyote ambayo tutakwenda kufanya. Tumaini ni hili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 anabeba tumaini, anaeleza tumaini ambalo kama Wakristo tunapaswa kulitafakari.
Wathesalonike wa kwanza 4:16
Mpaka 18.
Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Sawa.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Sawa.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Okay. Mauti itakoma, lakini inakomaje? Kuna watakaofufuliwa kwanza. Kumbe kuna ambao watafufuliwa kwanza, alafu kuna ambao watafufuliwa mwishoni. Kuna miaka 1000 mbinguni tutatawala na Mungu, tutakwenda kuhukumu wenye dhambi. Wakati wa kushuka, ufufuo wa pili ndio unafanyika kwa wale waovu. Watu wasome Biblia vizuri. Kuna ufufuo wa kwanza na wa pili. Sasa kama mtu akifa afu anaenda mbinguni moja kwa moja, sijajua, yani kwa kweli Mungu atusaidie sana, kwa sababu tunapotea sana, kwa sababu Biblia hatuisomi na tumejikita tu katika kuwatazama viongozi wa dini. Kiongozi wa dini akisema chochote chochote tu akisema, sisi tunaitikia tu sawa. Lakini imefika wakati Wa kumtazama Kristo, umefika wakati wa kumwangalia Mungu kupitia maandiko matakatifu. Anataka tufanye nini? Wokovu wetu hauji kwa sababu tunaombewa na ndugu zetu tukiwa tumekufa, wakiwa wamesimama pembeni mwa makaburi yetu. Wokovu wetu unapatikana kupitia damu ya Kristo msalabani. Atakayeishi ndani ya Kristo atatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, huyu ndiye atakayeokolewa. Kwa hiyo dhana hizi mbili, inayovunja mizani ni dhana ya Mungu kuthibitisha hivyo kwamba kuna kufa, kufa kupo, na mtu anapokufa anakuwa hajui kitu chochote. Biblia imethibitisha hajui neno lolote, wala hana ijara tena. Gharama za matibabu kama mtu anaumwa zitolewe angali akiwa hai. Kuzikwa kule kusiwe na gharama kubwa, tuwasaidie watu ambao tunaweza tu. Unajua kuna mtu anakufa tunasema ati ni mapenzi ya Mungu, lakini ni kwa sababu ya kutokuwa na upendo kwetu. Yaani sisi hatuna upendo. Laiti kama tungekuwa na upendo tungekuwa tunafanya haya mambo kuwasaidia ndugu zetu wakiwa hai. Mimi nadhani Biblia imetoa majibu yote. Tutende matendo mema angali tukiwa hai. Ibada za wafu Mungu hasikii.
Mtumishi, na natumai ya kwamba mtazamaji wetu aliyekuwa anatufuatilia kwa kipindi hiki ameweza kujifunza baadhi ya mambo mengi ambayo ameweza kumfungua kuhusu mambo tofauti tofauti. Na mimi pia nimejifunza, nimejua kwamba kuna ufufuo wa kwanza, lakini pia kuna ufufuo wa pili. Mbali na hapo, nimejifunza ya kwamba kuomba kwa kuwaombea watu waliokufa au kwenda kuomba kwamba nipate msaada kutoka kwa mtu aliyekufa ni kitu kisicho sahihi. Mtazamaji wetu, zidi kubarikiwa, zidi kufuatilia programu zetu ili sote tukazidi kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Lakini pia nikusihi usisahau kusubscribe ili uzidi kupata programu zetu na vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea. Mbarikiwe sana.
Amen.
Umenikubali jinsi nilivyo, umenikubali jinsi nilivyo, Bwana umeona jema ndani